Yo mtazamaji wa Radio 7, siku nyingine kama kawa kama dawa, mimi naitwa Pablo Mlatini. Leo nimetembelea Uprise Music. Bwana, niko na moja ya maproducer ambao wamefanya poa miaka mingi sana kwenye game nzima ya Bongo Flava. Napozungumzia Bongo Flava na hip hop nadhani wanamuelewa Dupi. Eh bwana brother, inakuaje?
Kurre.
Kama kawa?
Kama kawaida.
Fresh.
Bwana Unyamwezi Mlatini mnenepa.
Ha, maisha.
Naona.
Nafuata nyayo zako.
Mimi shemeji huyu.
Basi na mimi nitatafuta mtoto wa Kitanga nizidi kunenepa.
Muhimu kikubwa usiweke password simu.
Hai bwana, hilo tatizo. Bwana brother Dupi, miaka mingi kidogo. Kwanza pole sana kwa msiba. Umempoteza moja ya members ambao wamekuwa kwenye mikono yako. Niambie feeling ikoje, pengo likoje kwenye industry yako ya muziki hasa hasa hapa ndani ya Uprise?
Kwanza kabisa yule alikuwa kama brother, mzazi Montana alikuwa kama brother. Na kipindi kile, hata kipindi kile tunajifunza kutengeneza midundo na nini, yeye ni mmoja, naweza nikasema ni mmoja wa mtu ambaye alikuwa hafichi kuniambia ukweli, beat yako ina miss kitu hichi na miss kitu hichi, kwa sababu yeye alitutangulia. Yeye alishaanza kuingia studio kabla hata yetu sisi. Umeshanisoma. Kwa hata sisi tulivyokuwa na tuko kwenye movement za kujifunza kutengeneza mziki, alikuwa atupa ushauri mwingi sana. Kwa hiyo it's like nimepoteza mtu ambaye alikuwa ni mwalimu wangu, mshauri wangu, ni mtu ambaye alikuwa haogopi kunipa white pale ninapokuwa nimezingua. Kwa hiyo ni pengo kubwa na hatujajua hata namna ya kuliziba for sure.
Chikwaso.
Chikwaso in the building. Yeah.
Nataka kufahamu, watu wanamjua Dupi tu lakini hawaelewi nani ambaye alikuinspire kuingia kwenye game nzima ya kuzalisha mziki? Nini kilikusukuma ukasema mimi naweza, nafanya na naamini nitatoboa na mpaka uko hapa leo hii?
Kwanza kabisa tukizungumzia kwa mfano nchi labda kama ya Marekani, kuna watu kama kina Timbaland, wakina Dr. Dre, Scar Storch, nilikuwa nikisikia midundo yao navutika na production. So sikuwa nimebase zaidi kwenye lyricism, yani mashairi wanaandikaje. Nilikuwa nimebase zaidi kwamba okay, mziki unatengenezwaje. Kwa hiyo niko very interest, lakini baadaye ngoma za bongo zilivyoanza kutoka hapa, tumeona kama kina Bonny Love, P-Funk, Mika Mwamba wanatengeneza mziki, nikawa nimevutika. Na pia kuna mtu amefariki lakini sasa hivi ni marehemu, rest in peace, Roy wa G Records back in the days. Nilikuwa napenda pia the way anavyopiga beats zake. Nakumbuka Roy kwamba ndo mtu ambaye alimtoa Mr Blue. Kwa hiyo kipindi namaliza form 4 tuliplan mimi na Leo Mysterio tukamvisit Mr Roy ili tuweze atupe maujuzi namna gani instrumentation zinatengenezwa na vitu kama hivyo, lakini kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu alimchukua. Yeah, kwa hiyo sikufanikiwa hivyo, so nikatafuta mlango wa pili. Nakumbuka movement rasmi zilianzaga kipindi kile 2005 nadhani 2004. Niliendaga kozi fulani ya kompyuta. Sasa nilipofika kule, mwalimu wangu yule ambaye anafundisha kompyuta, yeye alikuwa pia ni producer wa gospel. Umeshanisoma? Alikuwa na ile FL Studio 3, nadhani wanakumbuka, watu wanakumbuka, producer wanakumbuka. Kwa hiyo kilichotokea ni nilimuombaga akanichomea kwenye CD. Hivi teknolojia ya kuchoma kwenye CD bado ipo?
Bwana ishapotea. Ya kubani.
Yeah, kubani kwenye CD, kwa hiyo akanichomea. Mimi nilivyofanya, nilifika nyumbani nikatoa kopi kama CD tatu kazitunza kabisa. Alafu nilikuwa sina studio. Kwa hiyo kuna jamaa yangu mmoja anaitwa Rahim, au sio? Mula, tunamtaga Mula Rahim, Yule yeye alikuwa na kompyuta, alisomaga computer course na nini, mtu wanasema nini? Mtu ambaye ana fix fix mambo ya kompyuta nini, I don't know, siko literate sana kwenye mambo hayo. Kwa hiyo yeye aliniachia kompyuta yake pale kwa sababu anapenda muziki. Hana idea ya kutengeneza muziki. Kwa hiyo alinikaribisha, mwanangu, anytime unaweza ukafanya fanya mabiti hapa. Kwa hiyo nikafanyaga pale na kuna mwanangu mwingine anaitwa Saddam, tukawa tunaendaga kwake tuna collaborate, au sio? Then baadaye around kwenye 2006 nikakutana na Juma Nature. Juma Nature actually nilipelekwa na jamaa yangu mmoja anaitwa Raskila, nadhani ushamsikia. Raskila ndo alinipeleka kwa Nature. Nature alikuwa anapenda sana midundo yangu. Then ndo nikaingia Aris Records, movement za Chikwaso na nini. Pale Aris Records tulijimeki meki mpaka nikaanza kufungua Uprise Music 2010.
Jina la Uprise Music na Dupi, hivi vitu vilitokana na nini?
Jina la Uprise Music. Uprise Music hapo nimekutajia mwanangu anaitwa Sadamu Mjaka. Sadam alikuwa ana visionary, yani alikuwa na vision ya kuja kutengeneza studio iitwe Uprising. Umeshanisoma? Lakini baadaye kutokana na mambo ya chuo nini, unajua watu wa science wale, akawa yuko busy, chuo kikambana sana. Kwa hiyo nikamwambia mwanangu, sikia, Sasa hivi tuna kwenye career wise tuko separate ways. Wewe sasa hivi kwenye mambo ya teknolojia zaidi na nini, au uko sana kwenye masuala ya muziki, ingawa you still una passion na muziki. Mimi ngoja nichukue jina la Uprise. Ah, it's good mwanangu, same movement, kwa ni fresh. Kwa hiyo basi mimi nilipochukua nikamodify instead kwa Uprising nikaita Uprise Music, ndio ikazaliwa Uprise Music 2010. Yeah, so official.
Official kabisa.
Na jina la Dupy zamani kwa wenzangu wa primary, secondary wanajua ni kwa jitaga JD initial. Nimechukua initial la James na Lilai, James Lai, JD. Baadaye Leo akanajiita H Lee kipindi kile, au sio? Forodhani secondary. H Lee. Sasa H Lee. Lakini mimi nikaona okay, jina la J Lee na H Lee kama zinaendana kwa sababu Leo ni mchizi wangu. Then baadaye mimi nikabadilika nikajiita J Lizo. Kama ndani ya miaka miwili hivi, lakini kipindi kile nagongoa mabiti na nini around 2005, Leo akasema sikia mwanangu, Jay Lizo jina zuri, ila mimi nataka nikubless na jina lingine kwa sababu naona Jay Lizo bado alikutoshi. Kwa hiyo mimi nataka nikuite Dupy. 2005 Dupy. Mimi nikataa, maana yake nikamwambia tulia, Dupy maana yake Diamond Unique Producer of 4 Years. Kwa hiyo yenyewe ni abbreviation, yani kifupi cha neno Diamond Unique Producer of 4 Years. Kwa hiyo mimi ni Diamond.
Kwa wasiojua wewe?
Kwa sababu mimi ni Diamond, mimi ni Diamond wa kwanza. Diamond Unique Producer of 4 Years na unapata Dupy, D U P Y. Nikawa nalipiga vita sana, nakumbuka washikaji zangu wakawabishi sana kulikataa hilo. Yaani walilipenda. So mimi nikawa nalikataa, wao unajua jina ukilikataa linakuwa. Nakumbuka kina Adamu Ali na Mulia, wakina Leo, Tony Montana wao bwana wewe utaitwa Dupy, kwa hiyo utakuwa Dupy Dupy. Basi ndio likakuwa mpaka lika blow up.
Bwana, kufanya game kimbagala mbagala kidogo, kama watu wamekuwa okay, mimi natokea Mbagala, hata masikioni mwa mtu unavyo sound mtu anaamini kwamba producer hapa mimi natokea Masaki, Ilala wapi. Ugumu uko wapi kumweleza mtu kwamba mimi nakaa Mbagala, njoo tufanye kazi? Kulikuwa na ugumu wowote au kazi ilikuwa inaongea?
Zamani kipindi ngoma zinaanza kutoka, kwa sababu mimi nilikuja na sound yangu fulani hivi, hata muziki ulianza kutoka afu watu wakiuliza nakaa wapi Mbagala walikuwa wanakataa. Nakumbuka one of the producers, naweza nisimtaje jina, mkubwa tu, alikuwa anajua mimi nakaa Masaki. Na most of clients ambao nilikuwa nawapata kutoka mikoani na huku Dar walikuwa na wana okay, kuwaita watu wa mikoani wenyewe hawapendi. Kutoka mikoa mingine ya nje na Dar es Salaam.
Ndio.
Respect kwa watu ambao mnatokea mikoa mingine nje ndani ya Dar es Salaam. Mimi mfanya biashara, respect sehemu zote. Walikuwa wanaamini mimi nakaa Masaki, aidha Mbezi au huko mjini mjini. Hawakuwa wanaamini kama nakaa Mbagala. Kwa kazi hawakuikataa, ila walikuwa na wasiwasi na mimi kukaa Mbagala, sio kweli hawaamini. Lakini ndio ukweli, Mnyamwezi wa kwanza kutoka Mbagala. Obvious naweza nikasema sio Mnyamwezi wa kwanza kwa sababu na watu walikuwa watangulia kama Marehemu Tony, rest in peace, ni Wanyamwezi wa awali, lakini si pia ni Wanyamwezi wa kitambo, au sio? Lakini baadaye hivyo wakaja wakaamini, ingawa ilikuwa ngumu sana purukushani. Mbagala Mbagala una story gani? Dupy Dupy President. Oh yeah, let's go, tufanye kazi hivyo. Lakini this time around nashukuru Mwenyezi Mungu tunafanya kazi mpaka na watu wako Marekani na nini, wanaamini kipaji changu.
Ilitokeaje Izo B akakuamini akasema tufanye? Maana moja ya maproducer ambao amegonga midundo mingi ya Izo B, wewe umo.
Hizo what happened ni kwa kwanza mimi nilikuwa shabiki wa muziki wake. Mimi ni shabiki wa muziki wake cha kwanza, mbali na ukaribu na nini, ni shabiki wa muziki wake. So nilifanyaga instrumentation fulani ambayo kidogo ilitaga changamoto na Marehemu Montana. Beat ilikopo nilimpa Tony, lakini Tony ndio Tony Montana, lakini Tony hakuifanya kwa wakati na nahisi pia kidogo ilikuwa nampa changamoto kwa perspective yangu, lakini yeye mwenyewe sikumuuliza. Lakini so nikachukua ile beat nikamsendia, was it? Yeah, that's the same beat. Nikamtumia Izo. Sikuwa na ukaribu na Izo. Ukaribu wangu na Izo ulikutanishwa na Leo. Leo alikuwa na rekodi kwa marehemu Pancho na kwangu, sawa. Leo alikuwa anakutana na Izo kwa Pancho B Hits back in the days. So akasema okay, mimi nina contact na Izo, nadhani kuna collaboration moja walifanyaga enzi na kinachoka nini. Naweza nikakupa contact ukawasiliana naye. Akanipa direct, mimi nikamcheck Izo, oh, what's up na hivi fresh, mimi ni producer na nahisi kuna beat imeitengeneza, unaweza ukakaa. Akamwambia for real? Yeah, for real. Send it to me through WhatsApp. Kwa nikamtumia kwa WhatsApp. Nilipomtumia alivyoisikiliza alinipigia simu within 3 minutes. Yo ma, yeah, this is a banger man, naenda kurekodi leo kwa Master J, naenda kurekodi. Sasa wamefika studio usiku kwa Master J, aliomba session, nakumbuka nadhani alipata siku hiyo, siku hiyo usiku alipata session kwa Master J. Alipofika kwa Master J, Master J naye alikataa, alibidi wanipigie simu. Anaambia hizo mimi sikurekodi beat za kudownload YouTube. Umeona, akamwambia no bro, hii beat imetengenezwa na Mtanzania tokea Mbagala. Umeona? No, tumpigie simu, akanipigia. Nakumbuka aliweka loudspeaker. Kulikuwa na Izo, kulikuwa na Master J, nadhani alikuwa na Sha alikuwepo. Wapo nipigie eti hii beat mzee umefanyaje? Nikamwambia bosi, nimeitengeneza. No, sio kweli, hapana. Nikamwambia kweli, nitumie project file yake. Nikamtumia project file. Project file ni ile data ya instrumentation. Akaamini, akasema we Dupy, wewe unatumia mpepe au kitu kingine sitaki kusema. Nikamwambia hapana bosi, just ideas. Ah, ise basi we jamani, mnoma sana. Kwa since that day niliwin respect kwa Master J, na can you imagine Master J has been very good to me, na imetokea mpaka tumefanya kazi nyingi pamoja. Yani kazi nyingi sana. Even kufanya albamu ya JD as a head of mixing engineering, shavu nilitoka kwa Master J direct. Yeye ndo alinivote mimi. Actually Lady Jaydee aligiwa producers kama engineers kama watatu, The Mix Killer, Liza na mimi, lakini yeye akacheki, yeye Master J alimpatia mimi, lakini alikuwa na uwezo wa kuwapatia wengine wote. No disrespect to other guys, wanafanya vizuri na tumeona kazi zao nzuri, I got respect for them, si ndio? Lakini Jide aliamua kunichagua mimi kutokana na Master J pia alimwelekeza kwamba na imani na Dupy amefanya kazi nyingi na biography yake hii hapa kuicheki, akapita akacheki, akarespect, tukafanya kazi. So
Ugumu na urahisi uko wapi wa kufanya kazi na underground na msanii mwenye uzoefu?
kila sehemu ina pande zake. Msanii mkubwa mara nyingi yuko demanding, kuna vitu sababu anakuwa anavijua tayari, niseme wengine wanahisi wanavijua, wengine hawavijui. Kwa hiyo maelekezo mengi, hii fanye hivi, base ipandishe sana, lakini kila kitu kipo technically. Huwezi kusema ukapandisha tu base inaweza ka distort na nini vitu hivyo kitaaluma. So wanakuwaga mara nyingi, sio kwa ubaya, wanajuaga sana wajuaji.
Yaani wajuaji.
Kama umepitia vizuri recently, within like 2 weeks ago niliposti clip, Mary J Blige yuko studio, Instagram niliposti na thread, na anakataa wakina P Diddy mixing yake walivyomfanyia haitaki, ana prefer ile demo ya mwanzo alisikiza kuliko hiyo ambayo ameimix alikuwa haitaki. Kwa hiyo mastaa wengi wanakuwa na ujua au wana sikio lao, lakini underground wengi unakuta they are good, wako fresh na nini, kazi nimeipenda. Wengine wanafuataga jina tu sawa, lakini kuna wengine ma undergrounds ni wagumu kuelewa, inabidi waeleweshe. Wengine kuimba hawajui. Inabidi ukae nao chini uwaelekeze, unaambia bwana fanya hivi ikiwezekana. Okay, unajua kuimba lakini utunzi wako sio mzuri, tukutafutie mtunzi, au sio? Anagoma na ile pride, no mimi naweza, so inakuwa changamoto. Kila kazi ina changamoto, hata hii pia ina changamoto.
Game ya hip hop tumekuwa tuna wasanii wachache sana wa kike. Ukiwa kama una miaka zaidi ya 10 sasa kwenye game, unahisi wapi ambako tunakwama?
Unajua upande mzima wa jinsia, jinsia ina changamoto yake kidogo, hasa jinsia ya kike ina, ndio wanasema haki sawa na nini, lakini tukija kwenye reality, wasanii wa kike mara nyingi wanakuwa wanakutana na changamoto nyingi sana kwenye industry, mpaka wengine wanafanya waachane na mziki wenyewe. Kwanza kuna mambo kama hayo madogo madogo, unakuta kuna expenses za studio wanashindwa wengine kulipia na nini kucover. Na unakuta kuna vitu kama sexual harassment, au sio? Okay, producer anamuelewa msanii, afu msanii naye pia atakapaka alale na, I mean producer atakapaka alale na huyo msanii ili aweze kufanya kazi, changamoto kidogo. Mimi nimejaribu kwa upande wangu pia kusimamia baadhi ya wasanii wa kike kwa namna moja ama nyingine, nadhani wamefika somewhere. Nilibahatika kufanya kazi na wasanii kama watatu hivi. Kuna Wadi B, one of the best rapper, na sasa hivi tunafanya EP fulani, anafanya vizuri. Mwaka jana nilifanya kazi na Priska Ilonga. Kuna wimbo tuliochota Freedom, lakini this time around niko pia na dada mmoja anaitwa Eve Joy. Na fanya covers na nini kwa ajili ya kugenerate followers na fun, lakini tuko naye kwenye movement, yeah. Changamoto zao ni hizo kubwa, naweza kusema capital ama mtaji, kuna sexual harassment, alafu movement nzima ya muziki inakuwaga ina ugumu wake, wengi wanaishia pale kati.
Yaani mziki unataka watu wenye roho ngumu.
Roho ngumu kama sisi still bado is still relevant na bado tunaendelea kupata kazi na nini, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ya.
Producer ndo mtu wa kwanza ambaye anatuletea kitu Kabla ya msanii kuja kuingiza. Kwa sababu tunaposikia mziki tunaamini producer alipiga mdundo mkali, msanii amekuja kuingiza mashairi. Linapokuja swala la utajiri, wasanii wanatangulia kuwa matajiri kama producer. Hapa katikati kama kuna daraja tunalikosa hivi, inakuwa changamoto ni ipi?
Changamoto kubwa kwanza naweza kusema ni system. Unajua kuna utaratibu kwamba msanii anapofanya kazi na producer, ile kazi inapotoka pale basi iweze kuwafaidisha watu wote mawili ile kazi ikishapata mafanikio. Mfano, kuna kitu kinaitwa royalties au mnaita mirabaha, si ndio? Zamani tulikuwa tunachanganya mirahaba, wengine wanasema mirabaha. Mirabaha ni lile pato au earnings ambazo wanapata waandaa kazi ya sanaa pale tu inapofikia sokoni, au sio? Inapofikia sokoni ndo kama siku hizi digital, kuna digital platforms, kuna shows, performance shows hizo, alafu kuna endorsement deals, au sio? Labda kampuni fulani umechukua wimbo wenu wanatumia kwa ajili ya promo yao na nini. Kuna ile pasu inabidi inatoka pale, inabidi limfaidishe producer, msanii na mtu yoyote ambaye amehusika kwenye kazi ya sanaa, sawa. Lakini kuna kuwa na mikataba maalum watu wanaingia ili kuweza kupata hayo mafanikio. Na watu wengi hawana elimu hiyo kwa hapa Bongo. Ni changamoto pia hata kwenye nchi nyingine zinazoendelea kimuziki kama Marekani na nini, lakini wengi hawana elimu kuhusiana na masuala ya royalties, au sio? Kwa hiyo ni changamoto. Kwa hiyo unakuta mapato hayalingani kati ya msanii na producer kutokana wengi hawana elimu hiyo, na wengi maproducer wanaogopa kufanya kazi labda na wasanii. Umeshanisoma, wasanii wakubwa kutokana wanahisi kwamba kutojiamini na vitu kama vile. Kwa hiyo ikitokea wapata fursa hiyo wanashindwa, watakubana kwambia wewe okay, mimi kazi yangu hii nitakuchaji kiasi fulani, au sio? Ehe, lakini kisheria nadhani worldwide kisheria msanii anapolipia beat doesn't mean kwamba anaimiliki ile beat. Beat ni mali ya composition, watunzi au producer wa ile ngoma, au sio? Kwa hiyo inapotokea sasa imekuja kuzalisha pale anapolipia anakuwa analipia session, au sio? Analipia session au ule uzalishaji pale, lakini umiliki rasmi unakuwaga ni producer mwenyewe, au labda ikitokea producer aamue kuuza umiliki wake, ambayo inakuwa ni gharama zaidi. Kama msanii alirekodi kwa shilingi milioni 1, akiamua kuuza umiliki wa ile kazi au beat, anaweza kuuza kwa milioni 10 au 20, inategemea na nyinyi makubaliano yenu yatakavyokuwepo. Sio, nimeeleweka kidogo hapo?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo royalty ni somo ambalo linahitaji watu waelewe kwa upana zaidi.
Kwa hiyo maproducer hapa kuna darasa inabidi wapewe.
Darasa ni kubwa, ni zito. Hata si wenyewe alitufunguaga P-Funk.
Nataka umemzungumzia P-Funk. Nataka uniambie first time unakutana na P-Funk, ushasikia stori zake kwamba bwana alishafukuzaga watu studio, alikuwa mbabe. Ile yani ulikuwa unamwangaliaje na ulikuwa kwenye hali gani wakati unakutana na P-Funk?
Actually unajua mimi nimekulia kwa Juma Nature. Au sio? Juma Nature ndo mtu ambaye hata mimi kuta ofisini kwangu nina sio sheria of course, taratibu tunasema. Taratibu fulani ambazo pia nilijifunza kwa Nature, Nature alijifunza kwa P-Funk. Kwa hiyo stories nilizokuwa nazisikia hata Nature nikaaga na nyingine watu hawazijui. Exclusive nazijua mimi na siwezi kuziongea kwa sababu mimi sio mdaku.